TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, kwenye kikao cha leo cha mianga ya usubuhi tunafundishana dua ya kutoka nyumbani. Baada usharudi kutoka msikitini, umeoga vizuri, ukapikiwa chai na mke wako, ukanywa vizuri, ushavaa nguo zako, sasa wataka kuelekea zako kazini. Jambo la kwanza ni kuagana kwanza na mke wako, mkumbatie, umpe maneno ambayo ni mazuri na yeye akupe maneno ambayo ni mazuri. Baada dhalika, wakati sasa unatoka nyumbani, kuna maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi kama umma wake tuyazungumze. Na maneno haya yamepotea kwetu sisi Waislamu hivi sasa, na tukaekewa badali na maadui. Na hiyo badali nitaitaja baada dakika moja au mbili, lakini kwanza tufundishane haya maneno. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wakati unapotoka nyumbani kwako sema maneno yafuatayo: Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Ukiyasema maneno haya yana faida nyingi sana. Hebu tuyakariri na tuyashikilie, tuwate mengine yote ambayo tumewekewa na wasiokuwa Waislamu au mambo ambayo hayana msingi. Angalia leo Muislamu akitoka nyumbani anaweza akazungumza maneno ambayo ni ya kikawaida au ni maneno ambayo hakufundishwa na dini yake, na akawa ameyashikilia mpaka yale maneno lau atayasahau basi atarudi mbio, apande ngazi kwa haraka, afungue mlango tena kwa mara nyingine ayaseme, baada dhalika ndo ateremke. Hii ni kuonyesha kwamba ihtimami yetu imetoka kwenye mafunzo ya mtume wetu Muhammad, yamekwenda kwenye sehemu nyingine. Maneno gani watu wanasema? Imekuwa sasa ukitoka mpaka useme bye, bye bye, see you. Haya maneno ambayo maana yake nini? Yana faida gani kwako ukiyasema? Yatakutilia nini kwenye mizani yako? Yatakulinda na kitu gani katika maisha yako? Hakuna. Hiyo iko wazi, hakuna. Na ndio tuliyoshikilia. Sasa ukashuka, umeshuka, umefika chini, nimesahau mimi sikuwaaga na sikusema maneno yale ya kawaida. Utarudi tena ufungue mlango, afu tena nimesahau, see you, bye. Yakhwatana na bye bye bwana, zungumza kitu kitakachokufaidisha wewe. Toka nyumbani kwako, sema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billah. Baada dhalika aga, lakini kuaga kwenyewe pia isiwe ni huko, kwa sababu wanazuoni wameafikiana. Wanazuoni hili la watu kukithirisha sana uzungu, hilo wamelipiga vita. Tusizoee sana pahali hapana budi potakiwa basi, lakini ikiwa kuna dua ambayo iko Mtume amekufundisha, kwa nini usiisome ukawazungumza maneno ambayo si ya msingi, yasiyokuwa na maana? Faida ya kusema hii dua, Mtume anasema kwenye hadithi, utaambiwa kufita, utaambiwa hudita, umeongozwa na umeongoka. Mungu atakupa wewe mwongozo wa kufita na utalindwa, wa kufita na umetoshelezwa, utatoshelezwa na kila jambo, waukita na umelindwa na mabalaa yote. Maneno machache ambayo ni faida kwako wewe unapotoka nyumbani kwako kwenda kazini. Ndio utakuta mtu mara amekoswa na gari, mara sijui kazini kumekuwa vipi. Kumepatikana hudita wa kufita wa ukita kwa kuyasema haya maneno, bismillahi Tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Tuyakithirishe na tuwe ni wenye kuyazungumza na kuyasema, na tuwe ni wenye kujizoesha haya mazungumzo wakati tunapotoka katika majumba yetu, na Mwenyezi Mungu atatupa hifadhi yake. Hadha wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.